Ubalozi wa Switzerland na Norway nchini Tanzania wameingia makubaliano ya kutoa shilingi bilioni 3 ili kuwezesha taasisi inayojihusisha na sanaa na utamaduni Tanzania, Nafasi Art Space, kuendelea kazi za sanaa na ubunifu na kuinua vipaji vya vijana wa Kitanzania. Taarifa zaidi na Ellen Manyangu.
Akizungumza wakati wa kutiliana saini makubaliano hayo, mkurugenzi wa Nafasi Art Space Rebecca Corey amesema fedha hizo zitatumika kuboresha miundombinu ya kazi za utamaduni na sanaa hapa nchini. Aidha, Rebecca amesema kuwa kupitia makubaliano hayo itasaidia kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana, kwani itaweza kuibua vipaji na kuweza kujipatia ajira kupitia sanaa zao.
7 years, Nafasi has been a creative harbor for artists and art lovers in Dar es Salaam, becoming one of East Africa's leading arts institutions. This space, when you look around, it might not look like too much. It's filled with shipping containers and leftover artistic experiments. But this place is full of wonder, surprises, and the ability to spark the careers of hundreds upon hundreds of artists who go on to shape the community in beautiful and important ways. Here at Nafasi, we believe art is about discovery, asking questions, exploring possibilities, and expressing truth. We also believe that art needs audiences for its meaning and purpose to be complete. From the studio to the stage, Nafasi supports and encourages artists to believe in their own worth, in the value of what they create, and to see its place in the society around us. Tanzania has such a great diversity of cultural identities and traditions, and artists are the keepers of memories and history, as well as visionaries who help to imagine the future, one in which there is peace, prosperity, and interconnectivity. The central objective of Nafasi Art Space, in summary, is to protect and strengthen cultural rights in Tanzania, such as freedom of expression, access to culture, and the ability to make a living from one's creations.